Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa kutoka mahali na mahali popote pale mlipo ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Wana wa Mungu, kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo mmesimama imara katika kuilinda imani, kwa namna ambavyo mmesimama imara katika masuala ya ibada. Na niombe radhi kwa siku hizi mbili zilizopita, kuanzia siku ile ambayo tulitangaza kwamba tutakuwa tuna maombi ya mfungo, it means kuanzia siku ya Jumanne ambayo tulitoa na matangazo, hatukuweza kuwa hewani kutokana na changamoto ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu. Lakini pia siku ya Jumatano tukashindwa kwenda hewani. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana. Ametufanikisha, ametengeneza njia pasipokuwa na njia na kutuwezesha kufanya kipindi siku hii ya Alhamis. Yote juu ya yote, tunachomshukuru Mungu ni kwamba maombi ya siku ya Jumanne, kuna baadhi ya shuhuda kutoka kwa watu mbalimbali walioshuhudia ya kwamba Mungu amewatendea, Mungu amefanya kwao. Hiyo yote si kazi ya mwanadamu, bali ni kazi ya Mungu. Mungu anaweza kufanya jambo ambalo wanadamu hawawezi kufanya. Mungu anaweza kufanya kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Saa hii tusogee tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tusogee tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tusogee tumshukuru Mungu kwa pamoja. Kutoka katika shughuli mbalimbali, mihangaiko ya kila aina, na sasa ni saa ambayo tunaweza kusogea mbele za Mungu na kumwambia asante. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mwema, mfalme wa falme, tunakushukuru e Bwana. Tunakuinua Mungu wetu na kulihimidi jina lako saa hii na wakati huu. Tunasema ni asante e Mungu majira haya ya usiku. Tunakushukuru Mungu uliyetupa neema ya kuweza kuingia katika kipindi hichi e Bwana, kuweza kusikiliza kipindi hichi Mungu wetu. Tunasema ni asante Mungu mwenye nguvu uliyetupa madhabahu hii e Bwana kwa ajili ya kuhubiri, uliyetupa madhabahu hii e Bwana kwa ajili ya kufundisha neno lako, uliyetupa madhabahu hii e Bwana kwa ajili ya kuzitangaza ishara, matendo yako ya ajabu na miujiza mbalimbali. Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru. Tumeshuhudia walio wengi ukiwatendea, tumeshuhudia walio wengi ukiwaponya, tumeshuhudia walio wengi ukiwaimarisha, tumeshuhudia na kusikia. Tunasema ni asante mbele zako Mungu wetu, tunasema ni asante mbele zako Baba yetu, tunasema ni asante majira haya, tunasema ni asante wakati huu, tunasema ni asante saa hii mfalme wa wafalme, tunasema ni asante Adonai, tunasema ni asante Jehova Shama. Amen. Mwana wa Mungu, pale ulipo, pale ulipo, pale ulipo siku ya leo ya Jumanne, upo na mimi mtumishi wa Mungu William Mchome. Upo na mimi mtumishi wa Mungu William Mchome. Fungua nami kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16. Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mwana wa Mungu, katika somo ambalo nimesoma mahali hapa katika mlango huu, jambo la kwanza ni kuungama. Kuungama dhambi ni kukiri mbele za Mungu ya kwamba wewe ni mkosefu. Na maandiko yako wazi yakituambia kabisa, tukisema ya kuwa hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na ni wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mwanadamu aliye katika ulimwengu huu ana kawaida ya kukosea. Waswahili wakasema makosa tumeumbiwa binadamu. Hakuna aliye mkamilifu katika ulimwengu huu. Tunakosea. Wachungaji wanakosea, manabii wanakosea, makuhani wanakosea, walimu wanakosea. Tunakosea. Kuna mahali tunakosea. Mahali pengine tunakoseana sisi kwa sisi. Mahali pengine tunamkosea Mungu. Kujihesabia haki, kujihesabia ya kwamba ni mtakatifu, hii itakufanya usiweze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu kwa kuomba toba na rehema, kwa kumwambia Mungu nisamehe. Kujihesabia haki kutainua kitu kinachoitwa kiburi cha uzima ndani yako. Sasa kwenye Yakobo anasema ungameni dhambi zenu. Maana tumekosa, tunamkosea Mungu, tutamkosea Mungu. Kinachotakiwa kurejesha mahusiano yetu na Mungu ni nini? Ni kuungama dhambi. Tunaungama dhambi, tunakiri ya kwamba tumekosea, tunaomba msamaha. Ambaye umemkosea na ukawa hutaki kumuomba msamaha, unataka ligi naye, maana yake unataka kushindana naye. Ambaye umemkosea na hutaki kujishusha kuomba msamaha kwake, maana yake ni kwamba mtu huyo umemdharau pia, umemchukulia poa, umemchukulia kawaida, umemchukulia kama ni rahisi rahisi tu. Unaona, ni simple simple tu. Kuna watu wanamchukulia Mungu poa. Kuna watu wanamchukulia Mungu kawaida. Unatenda dhambi, utubu, unaona ni kawaida. Unaiba, utubu. Unazini, utubu. Unaongea uongo, utubu. Unasengenya mwenzako, utubu. Unafanya vitu nafsi yako, moyoni mwako unashuhudiwa wazi kabisa, hili ni kosa, umemkosea Mungu, lakini hutaki kutubu. Ndani yako kinainuka kiburi, ndani yako kunainuka kujihesabia haki. Ukishaanza kujihesabia haki, ukishaanza kujiona ya kwamba ni mkamilifu, hutaweza kutubu, hutaweza kusogea mbele za Mungu kwambia Mungu, nimekosa, nisamehe. Ni kweli, ni kweli, tunakosea, tunakosea, hatujakamilika. Kinachotustahilisha ni kwamba tumeingia kwenye toba, tumetakaswa na kuoshwa tena katika damu ya Yesu. Mungu anatutumia. Mungu ni mwepesi, ni mwepesi wa kusamehe watoto wake. Anawapenda na kuwarudi watoto wake. Sasa tunapoingia katika maombi yenye Kufunguliwa. Maombi ambayo unakwenda kuomba, maombi yenye kufunguliwa ndani yake, sio maombi ya mchezo. Maombi yenye majibu na kufunguliwa ndiyo taito yetu ambayo tunaendelea nayo. Maombi yenye majibu, sio maombi ambayo hayana majibu. Tunataka kuomba tupokee majibu ya kila ambacho tunakiomba. Tumechoka kuomba na vile ambavyo tunamuomba Mungu hatuvioni. Kuna watu tuna mahitaji, lakini yale mahitaji tunayohitaji, tumehitaji hayo mahitaji na hatupokei na hatupati. Maandiko yanasema mmeomba vibaya, ndio maana hampati. Mmeomba vibaya. Kitu ambacho kinakufanya uombe vibaya ni nini? Kuna mahali umejihesabia tu haki. Kuna mahali umejiinua tu. Kuna mahali hujaingia kutubu. Umekosa lakini hujataka kutubu. Hujataka kuungama dhambi zako. Tunaishi katika kipindi cha neema. Iko damu ya Yesu. Yesu alikufa msalabani ili sisi tuokolewe kutoka katika vifungo vya dhambi. Yesu alikuja ulimwengu huu ili kutupatanisha na Mungu. Maandiko yanasema dhambi zenu zimewafarakanisha na Mungu wenu. Dhambi ndio inayotutenga na Mungu. Dhambi inafunga masikio ya Mungu kutusikiliza. Dhambi inafunga macho ya Mungu kututazama. Dhambi inaharibu ushirika na Mungu. Dhambi inaharibu mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Dhambi ilitaka mwanadamu na Mungu watengane. Dhambi, tenda dhambi ni mtumwa wa shetani. Mtenda dhambi hana ushirika na Mungu. Mtenda dhambi hawezi kuhusiana na Mungu. Watakatifu ndio wana wa Mungu. Wanaoliita jina la Bwana ndio wana wa Mungu. Wanaonyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili wakwezwe kwa wakati wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu unaomba upokee majibu. Kuna mahali unakosea, jipige search. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Pale ambapo unakosea, lazima anene na wewe, lazima aseme na wewe, lazima azungumze tu. Atasema tu na wewe, atazungumza tu na wewe. Anakwambia Media, hapa unakosea. Anakwambia my friend, hapa sio sawa. Atakwambia ndani yako utasikia kabisa ya kwamba hichi nilichokitenda si sawa, hichi nilichokifanya hakiko katika mkao, hichi nilichokifanya hichi nilichokifanya ni uovu, hichi nilichokifanya hiki nilichokifanya hakileti utukufu kwa Mungu. Unatoka nje ya ndoa yako, unajua kabisa kwamba hili swala haliwezi kuleta utukufu kwa Mungu. Unakwenda kwa mganga wa kienyeji kuloga, must ujue tu kwamba hilo jambo halileti utukufu kwa Mungu. Kuna mambo unatenda na kufanya hayaleti utukufu kwa Mungu, na ndani yako Roho Mtakatifu anakushuhudia kabisa. Unasengenya na bado unajiona uko sawa. Ni jambo lisiloleta utukufu kwa Mungu. Huwapendi watu wa nyumbani kwenu, ni jambo lisiloleta utukufu kwa Mungu. Anasema asiyewapenda wako ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Manake kuna mambo unafanya na hayaleti utukufu kwa Mungu na hutaki kutubu. Unajiona uko sawa, unajiona umekamilika, unajiona bado mwema, unajiona bado ni mkamilifu. Unapojihesabia haki, kiburi kinainuka. Unapojihesabia haki, hutaweza kutubu, hutaweza kutubu, hutaweza kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Kanuni ya maombi yenye majibu. Kanuni ya kwanza ni uwe mtu wa toba.
Uwe mtu wa toba, mwana wa Mungu. Amua kuwa mtu wa toba. Amua kuoa mtu wa kuomba msamaha mbele za Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu. Kunyenyekea mbele za Mungu sio ujinga. Kunyenyekea mbele za Mungu ni kutafuta ushirika na yeye, kutafuta mahusiano yaliyo mema na yeye. Kunyenyekea mbele za Mungu. Kunyenyekea mbele za Mungu sio kupoteza muda, wapendwa. Kunyenyekea mbele za Mungu. Kunyenyekea mbele za Mungu kunavuta mambo mazuri na mema kuja katika maisha yetu. Kunavuta baraka kuja katika maisha yetu. Kunyenyekea mbele za Mungu ni kutubu, kuungama dhambi zako, kuziacha dhambi zako, kuacha kurudi katika uovu, kuacha kurudi kutenda mabaya, kuacha kurudi kutenda hila. Bwana wa Mungu, ni saa ya kutubu, ni wakati wa kutubu. Fungua moyo wako, achilia moyo wako na utubu. Kuna watu wanakosa hata kutubu kwa sababu ya uchungu waliohifadhi moyoni, kwa sababu ya watu waliowakosea hawataki kuwasamehe, wamehifadhi uchungu moyoni. Maandiko yanasema waombeeni mema wale wanaowaudhi. Sio uwaweke moyoni kwa uchungu, sio uwaweke moyoni kwa kisasi, sio uwaweke moyoni kwa kuwachukia. Mtu ana chuki na mtu aliyemkosea miaka iliyopita, mpaka leo anasema siwezi kumsamehe. Mtu ana chuki na mtu mpaka anasema unikifa asije akakanyaga katika kaburi langu. Mtu ana chuki na mtu kiasi kwamba akikutana na mtu huyo kwenye njia anabadilisha njia. Hiki ni kifungo mpendwa, kinachozuia majibu ya maombi yako. Hichi ni kifungo Bwana Mungu kinachozuia majibu ya maombi yako. Ni kweli unaomba lakini haupokei, kwa sababu kuna mahali hujaingia kuomba toba na rehema. Kuna mahali umeweka watu moyoni, kuna mahali umeiacha njia ya Bwana na hujataka kurudi. Kuna mahali umesengenya watumishi wa Bwana na bado hujataka kutubu. Kuna mahali adui amekukamata, kuna mahali adui amekushikilia na bado hujataka kutubu, na bado hujataka kurudi katika magoti, na bado hujataka kuomba, bado umechelewa, bado unangoja nini? Unasubiri nini? Toba ni kitu cha muhimu. Unataka Mungu akusikie, omba toba na rehema. Unataka kutoka kwenye vifungo vilivyotesa maisha yako, omba toba na rehema. Toba na rehema inakupa kibali mbele za Mungu. Toba, ukiomba toba na rehema unapata kusikilizwa na Mungu, unapata kutazamwa na Mungu, unapata kibali mbele za macho ya Mungu. Ni sawasawa na mtu ambaye simu yake imejaa vitu vingi, imejaa, imejaa, imejaa. Anasema sasa ninakwenda kuirestore. Dhambi iliyotubiwa na mwana wa Mungu inamfanya mwana wa Mungu awe mtakatifu. Dhambi isiyotubiwa mwana wa Mungu inafanya mwana wa Mungu asisikilizwe na Mungu. Inafanya mwana wa Mungu asitazamwe na Mungu. Dhambi isiyotubiwa ni ukuta mrefu unaomtenga mwana wa Mungu na Mungu. Dhambi isiyotubiwa ni mlango wa shetani kuyapiga maisha yako. Ni mlango wa shetani kuzuia majibu ya maombi yako. Dhambi isiyotubiwa ni mlango wa adui kukutaabisha. Dhambi isiyotubiwa inaharibu ushirika wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu, mawasiliano yako na Mungu, urafiki wako na Mungu. Unapotenda dhambi, mtenda dhambi ni mtumwa wa shetani. Anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tena huyo ni wa baba ya huyo Ibilisi. Lazima uwe mtu wa toba. Unaona kama jibu katika maombi unayoomba, lazima uwe mtu wa toba. Lazima uwe mtu wa toba. Kuomba toba sio ujinga mbele za Mungu. Kuomba toba sio ujinga, mwana wa Mungu. Kuomba toba ni ujanja. Kuomba toba ni kufungua milango, ni kufungua milango ya mambo yako kukunyookea. Unataka mambo ya kunyokea? Amua kuwa mtu wa toba. Amua kuwa mtu wa toba. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa unaomba. Tunaiona juhudi yako ya kuomba, lakini unavuka hatua, hujui kuomba toba na rehema. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Sio ombi ambalo wamesema Yakobo 5:16. Kuungama, ungama, kiri, nimekukosea Mungu, nisamehe, sitarudi. Unapo omba toba na rehema ni kwamba unaingia mkataba mpya na Mungu. Unaingia mkataba mpya na Mungu. Kuomba toba na rehema ni kufanya makubaliano. Ni kufanya makubaliano. Unafanya makubaliano kwa upya na Mungu. Mwana wa Mungu, uko tayari kuingia katika makubaliano mapya na Mungu? Upo tayari kuingia katika makubaliano mapya na Mungu? Upo tayari kuingia mkataba mpya na Mungu? Mkataba mpya ambao utafanya Mungu akusikie, Mungu akutazame, Mungu akuone katika hali unayopitia, katika changamoto unayopitia, katika vizingiti vinavyo kukabili. Je, uko tayari kuingia mkataba mpya na Mungu? Makubaliano. Nimekosa, nimekosa mimi. Nisamehe, nisamehe mimi Baba. Sitarejea tena katika kutenda dhambi. Sitarejea tena mimi kusengenya. Sitarejea mimi tena kuiba. Sitarejea tena mimi kusema uongo. Nisamehe Baba. Sitarudia tena mimi kwenda kwa mganga. Sitarudia. Nisamehe Baba. Nisamehe Baba. Nifanye kuwa mpya. Nifanye kuwa wako. Nitumie upendavyo. Nitumie upendavyo. Fungua milango ya maisha yangu. Usitazame dhambi zangu. Usitazame maovu yangu. Itazame damu ya Yesu iliyo ndani yangu. Itazame damu ya Yesu kwenye maisha yangu. Usitazame maovu yangu. Kumbuka neema iliyo katika damu ya Yesu. Nirehemu Bwana, nirehemu mimi, nirehemu mkosefu mimi, nirehemu mwovu mimi, nirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu. Ninataka ushirika na wewe. Nimeshirikiana na wanadamu, wanadamu wakaniacha, wengine wataniacha, lakini we Mungu hutaweza kuniacha. Nirehemu, nisamehe, nirehemu, niko hapa, nirehemu. Unaingia makubaliano mapya na Mungu. Unaingia katika agreement mpya na Mungu, new agreement. Mwana wa Mungu, dhambi, dhambi sio rafiki. Dhambi ni adui. Anasema dhambi, dhambi, dhambi ni kufuli linalofunga baraka zote za mtu, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Dhambi ni kufuli linalofunga baraka zote za mtu, sio baraka moja au baraka mbili, baraka zote za mtu. Sasa zinafungwa vipi? Ni ngumu kushtuka. Unaweza ukajiona uko sawa, lakini hapo rohoni umepigwa pini za kufa mtu. Hapo rohoni mambo yako yamefungwa yote. Hivi vilivyopo vinavyoonekana katika ulimwengu wa mwili vinakwenda kuyoyoma, kwa sababu havina ongezeko, havina zidisho, Havina ustawi, havina kuendelea, vilivyopo vinakwisha. Na kanuni ya kufanikiwa ni kwamba uwe na maongezeko. Sasa kama rohoni umefungwa, ni ngumu mwilini kufanikiwa. Sasa rohoni Mungu amekuacha, mwilini shetani atafanya kazi ipasavyo. Mwilini shetani atahakikisha ya kwamba anakupiga ipasavyo. Sasa ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi. Kwa hiyo ni wakati na saa, mwana wa Mungu, ambayo unatakiwa kuungama. Ni saa na wakati ambao mwana wa Mungu unatakiwa kuungama dhambi zako. Kuungama dhambi zako. Kuungama dhambi zako zote. Kwa hiyo sai unaweza ukawa unatazama, kaangalia ni wapi ambapo umemkosea Mungu. Jipige tu search. Jipige tu search taratibu taratibu. Jitazame tu, fikiri tu, waza tu kwa kina kwamba wapi ambapo umemkosea Mungu. Waza tu, waza tu. Kuna mahali. Waza tu. Waza tu katika siku nzima kweli. Hamna mahali ambapo nimemkosea Mungu. Waza tu, waza tu, waza, waza tu. Waza tu. Kuna mahali umemkosea Mungu. Na nadhani unapaona. Kuna mahali. Waza tu, waza tu, waza tu. Unapaona kabisa. Unaona kabisa ulichepuka. Unaona kabisa. Ulisema uongo. Unaona kabisa ulivyoenda kwa mganga. Unaona kabisa. Unaona kabisa. Mungu hafurahishwi na watenda dhambi. Mungu anapendezwa na watakatifu walio duniani. Kutenda dhambi kuna kufutia tiketi ya mwana wa Mungu kuitwa mtakatifu. Kuna kufutia tiketi, mpendwa, ya wewe kuwa mtakatifu. Nataka kuwa mtakatifu? Amua kuwa mtu wa toba. Amua kuomba toba na rehema. Toba na rehema. Toba iwe ni chakula chako majira yote, nyakati zote, saa zote. Toba, toba iwe ni muhimili. Toba iwe ni nguzo. Toba, kuomba toba, kuomba toba katika maisha yako. Ni usiache kuomba kitu kinachoitwa toba. Omba toba, omba rehema. Omba toba, omba rehema. Venye unaweza kuomba, omba. Usiache kuomba toba na rehema. Tunataka maombi yenye majibu, maombi yenye kuleta majibu. Umeomba sana, haukupokea kwa muda mrefu, lakini sai Mungu amekupa neema. Maombi yenye majibu na kufunguliwa. Maombi yenye majibu na kufunguliwa ndio uhitaji tulio nao sasa. Tunataka tuombe maombi na tupokee. Tunataka palipofungwa pafunguliwe, milango iliyofungwa ifunguliwe. Mahali ambapo adui ametutesa, amepata uhalali, huo uhalali uondoke. Utaondokaje kama hatuombi toba na rehema? Kama hatuombi toba na rehema. Kama hatuombi toba na rehema. Maombi nilizungumza katika kipindi cha kwanza ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Ni mawasiliano ya mwanadamu na Mungu. Maombi kwa Mungu tunazungumzia kusemezana na kusikilizana. Sasa ukisoma kwenye Isaya ile 1:18 kuna maandiko yanasema hivi, haya njooni tusemezane. Asema nani? Asema Bwana. Uje uombe. Mungu anatoa nafasi ya kusemezana naye. Lakini ili aweze kukusikiliza Lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Usipokuwa mtakatifu, hutaweza kupata kibali mbele za uso wa Mungu. Kwenye Isaya 43 mstari ule wa 26, Isaya 43 mstari ule wa 26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa unayemkumbusha ni kwamba mnawasiliana, mnahusiana. Unayehojiana naye ni kwamba upo naye. Bumper to bumper tunasema, Upo naye live. Huwezi kuhojiana na mtu, huwezi kuhojiana na mtu yuko mbali, yuko maili na maili. Hapana, hayo sio mahojiano. Mahojiano tumekaa tunazungumza ana kwa ana, ndio kuhojiana. Umkumbushe, mhojiane, ueleze mambo yako uweze kupewa haki yako. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mungu hajawahi kuacha kumjibu mwenye haki. Mwenye haki wa Mungu, Mungu hajawahi kumwacha. Mungu anawajibu watoto wake. Mungu anawajibu watakatifu wake. Unataka kupata majibu kwenye hayo maombi? Kuwa mtu wa toba. Ingia kwenye toba, omba toba na rehema. Kitendo cha kuomba toba na rehema utapata kibali mbele za Mungu, na Mungu anashuka. Maana unapoomba toba na rehema, maombi hayo yanapenya katika mbingu. Maombi yote shetani anaweza kuzuia, ila hawezi kuzuia ombi la toba na rehema na ombi la sifa la kumshukuru Mungu. Hayo maombi shetani hawezi venye zuia, hazuii, kwa sababu Mungu anaketi mahali pa sifa. Mungu anapenda wanyenyekevu. Mungu anataka wenye moyo wa kutubu na kunyenyekea, moyo uliopondeka. Mungu hataki wenye kiburi, wenye kujivuna, wenye majivuno, wenye bidii katika kutenda dhambi. Kwa sababu majivuno na jeuri vinawavuta watu katika kutenda dhambi. Kujiinua, kujisifu kuna wavuta watu katika kutenda dhambi, kuna wavuta watu kumkosea Mungu. Dhambi ni mbaya. Dhambi si rafiki. Dhambi ni adui wa majibu ya maombi yako. Unataka kuendelea kuto kujibiwa maombi? Unataka kuendelea kusema kwamba Mungu hayupo wakati yupo? Amezungumza kabisa hapa, unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Tuna nafasi mbele za Mungu ya kueleza mambo yetu na kuweza kupewa haki yetu. Ni haki yako kuwa na afya njema. Ni haki yako kuwa na kazi nzuri. Ni haki yako kuwa na biashara nzuri. Ni haki yako kuwa na ustawi. Ni haki yako kuwa na mafanikio. Una haki, maana Mungu ni Mungu atuwaziaye mawazo yaliyo mema, wala sio mawazo mabaya. Kama Mungu ni Mungu wa kutuwazia mawazo yaliyo mema, maana yake tuna haki ya kupokea kila kilicho chema. Tuna haki ya kupokea kila aina ya mambo mazuri katika maisha yetu. Tuna haki ya kupokea kila kilicho chema. Tunayo hiyo haki. Tunayo wana wa Mungu. Tunayo. Kama tunayo hiyo haki, kama tumepewa hiyo haki, kama tumepewa hiyo haki na Mungu, lazima tuhakikishe ya kwamba tunaitumia vizuri. Lazima tuhakikishe tunamkumbusha, tunahojiana naye, tunaeleza mambo yetu, tuweze kupewa haki yetu. Tuwe watakatifu wapendwa, tuwe watakatifu, tuwe watakatifu, tuwe watakatifu. Mungu anapendezwa na watakatifu. Anasema kwenye Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 14, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 14 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, all right, na kuomba na kunifuata na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sikiliza vizuri kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, kumbe Kitu cha kwanza ni kujinyenyekesha, kuungama, kutubu mbele za Mungu. Unaungama, unatubu, unatubu mbele za Mungu. Unaomba toba na rehema mbele za Mungu. Unaomba toba na rehema mbele za Mungu. Unaomba toba na rehema kiasi kwamba ukishanyenyekea kwake umefungua mlango wa kuomba chochote unachohitaji, kueleza mambo yako. Unapoeleza mambo yako, kitu kinachofuata hatua ya tatu ni kutafuta uso wa Mungu. Kutafuta uso wa Mungu. Uwe unalisoma neno la Mungu, uwe unaimba nyimbo za Mungu, uwe unasifu, alafu uwe umekusudia kabisa kuziacha njia zako mbaya. Basi kuanzia hapo Mungu anafungua milango kutoka mbinguni, anaanza kusikia. Akishasikia anasema kuna toba imesimama, naiona damu ya Yesu inaonena mema kwa mwanangu. Oh, anakusamehe dhambi yako. Unaanza kuponywa naye, unaanza kuponywa na Mungu. Unataka Mungu akuponye juu ya shida unayopitia? Uwe mtu wa toba, uwe mtu wa toba, uwe mtu wa toba. Musa anaambiwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari ule wa 5, Toka 3:5. So, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Vua viatu. Kuna kiatu umevaa cha uzinzi, kivue. Kuna kiatu umevaa cha uongo, kivue. Kuna kiatu cha umalaya umevaa, kivue. Kuna kiatu cha masengenyo umevaa, kivue. Kuna kiatu cha kunenea watu vibaya, kivue. Kuna kiatu cha kusema watumishi vibaya, kivue. Kuna kiatu cha kulewa sana, kivue. Kuna kiatu umevaa, kivue. Kivue hicho kiatu. Kivue kiatu hicho. Maana Mungu ni mtakatifu, anaketi na watakatifu. Mwana wa Mungu sio kwamba Mungu hakusikii kwa sababu hakupendi. Anakupenda sana, ila haipendi dhambi inayokusumbua sana. Haipendi dhambi unayopenda kuikumbatia sana. Mungu anakupenda sana, ila hapendi dhambi unazotenda. Kama unazitenda dhambi, wewe ni mtumwa wa shetani. Wewe ni mtumwa wa shetani. Wewe ni mtumwa wa shetani. Toka kwenye utumwa. Toka kwenye kutumiwa na adui. Mungu aanze kukutumia. Mungu aanze kukutumia. Mungu aanze kukutumia. Mungu aanze kukutumia. Kwenye kitabu kile cha Walawi sura ya 11 mstari ule wa 44 anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Unaona? Hapo nadhani unaanza kuona kumbe ni muhimu mwana wa Mungu awe mtakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na unaposikia takaseni nafsi zenu ili muwe watakatifu, omba toba na rehema. Swala la kuomba toba na rehema ni jambo la msingi sana, ni cha muhimu sana. Maombi ya toba na rehema ni maombi muhimu sana, wana wa Mungu. Ni maombi mazuri sana, wana wa Mungu. Unataka kwenda mbali, unataka kufanikiwa, tafuta ushirika na Mungu. Ili uwe na ushirika na Mungu, acha dhambi, usikumbatie dhambi. Amua kuwa mtu wa toba na rehema. Unataka maombi yako yawe na majibu, uwe mtu wa toba na rehema. Uwe mtu wa kuomba toba na rehema mbele za Mungu. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Kwa sababu hata kwenye Yakobo 4:8, Yakobo 4:8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Unaweza kujitakasa. Kujitakasa kuna kufanya uwe mtakatifu, kwa sababu maombi ni njia ya kuingia na kukaa katika ulimwengu wa roho. Njia ya kuingia na kukaa katika ulimwengu wa roho. Yaani kwa lugha nyingine kwamba maombi ni mlango wa kuingia kukaa katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho, wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Maana dhambi yako unapotubu, usitubu kinafiki. Usitubu tu kwa sababu mtumishi nao amesema tuingie kwenye toba na rehema, tuombe toba na rehema, basi ukaichukulia poa. Mungu sio wa kumchukulia poa. Unapoingia kwenye kitu kinachoitwa toba na rehema, maanake iwe imetoka kweli ndani ya moyo, iwe imetoka kweli ndani. Haleluya, haleluya. Iwe imetoka kweli ndani ya moyo. Toba unayomuomba Mungu siwe ni toba ya kinafiki, siwe ni toba ya maigizo, siwe ni toba ya show off. Kuna toba za show off siku hizi. Hata kanisani watu hawataki kupiga magoti. Hawataki kupiga magoti, wanaogopa kuchafuka. Wanaweka usuperstar mbele za Mungu yani. Wanaweka ustaarabu. Wakati yani unaweza ukawa umepiga pamba vizuri katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ni mchafu kuliko hata uchafu. Kuna watu ni wachafu kuliko hata uchafu. Rohoni wamechafuka, wachafu. Mwilini wako very smart, mwilini wanameremeta, lakini rohoni ni wachafu. Mungu akiwatazama rohoni anapiga ready, ni X kabisa, ni kwamba haufai. Mwana wa Mungu, acha toba za shovu. Toba unaomba katika roho na kweli. Unataka kusamehewa dhambi yako, maanisha ndani yako kwamba unakiri umetenda na umekusudia kuiacha kabisa na uitaki tena. Uitaki tena kabisa. Haleluya. Sijui kama tunaelewana wana wa Mungu. Ungameni dhambi zenu, Yakobo 5:16 tuliosoma toka awali, ambapo somo letu liko humo. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana pate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, nimekuelekeza kitu kinachoitwa toba na rehema. Nimekuelekeza kitu kinachoitwa toba na rehema. Toba na rehema inakufanya uwe mwenye haki wa Mungu. Toba na rehema inakupatia tiketi, mwana wa Mungu, ya kuwa mwenye haki wa Mungu. Na maandiko anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana aombe kwa bidii. Unaweza ukaomba lakini ndani yako usiwe na bidii. Ndio maana tunalazimisha hata mifungo, tunaomba, tunasema tutakuwa na mifungo ya masaa 16, tutafunga saa 4 usiku. Hii yote ni tunalazimisha, tunatafuta bidii, watu wawe na bidii katika kutafuta uso wa Mungu. Watu wawe na bidii katika kuomba. Watu wawe na bidii katika kumwabudu Mungu. Watu wawe na bidii, maana kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Hiyo toba na rehema usiombe juu juu tu. Nenda kaiombe toba na rehema kwa bidii. Hakikisha kwamba umeclear hayo makando kando yote, hiyo shida yote ambayo ilikuwa inafuta kibali mbele za Mungu, na ikasimama kama kizuizi cha wewe kupokea majibu ya maombi yako, hiyo shida kwamba inaisha, inaondoka, inafutika, haionekani tena. Maanake weka bidii. Mungu akitazama, Mungu akisikiliza hivi anasema huyu ni mwenye haki wangu, lazima nimjibu, lazima nimtendee, lazima nijioneshe kwake, nijidhihirishe kwake, nijifunue kwake. Ni kweli, ni kweli. Unataka kujibiwa maombi? Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Tafuteni kwa bidii, sio kidogo. Tafuteni kwa bidii, kwa bidii. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Anasema kesheni mkiomba. Maana yake hiyo kukesha, kukesha maana yake uweke bidii katika kuomba, uweke bidii katika kusali, uweke bidii katika kumtafuta Mungu, uweke bidii. Unaweza ukawa unafanya vitu lakini hufanyi kwa bidii, ndio maana hufanikiwi, ndio maana hutoboi. Hufanyi mambo kwa bidii. Ni kweli unafanya kazi ofisini, umepoteza kibali kwa sababu huna bidii. Ni kweli unafanya biashara, unafanya, lakini biashara haistawi kwa sababu ndani ya biashara hujaweka bidii. Unataka matokeo mazuri, unataka matokeo chanya, amua kufanya mambo kwa bidii. Amua kufanya mambo kwa bidii. Badilika, badilisha mtazamo. Wewe wa jana, wewe wa jana usiwe wewe wa leo. Wewe wa leo usiwe wewe wa kesho. Maana bidii ikutofautishe kati ya wewe wa juzi ile na jana na leo. Uwe na tofauti. Bidii, bidii, bidii. Dunia ni ya mabadiliko. Unataka mabadiliko, unataka mabadiliko, unataka mafanikio, lazima ubadilike, lazima uweke bidii katika kile ambacho unakifanya. Umepata neema na nafasi katika Mungu. Bidii ni kitu muhimu sana. Bidii ni kitu muhimu sana. Bidii ni kitu muhimu. Bidii ni kitu muhimu. Wana wa Mungu, tuingie katika maombi ya toba na rehema. Maombi haya utaendelea nayo, utaendelea nayo, utaendelea nayo, utaendelea nayo kuhakikisha kwamba unaomba toba na rehema mpaka pale ambapo utaona kabisa ya kwamba Mungu amekurehemu na kukusamehe. Omba tu toba na rehema. Kuomba toba na rehema ni kitu muhimu sana. Ni kitu muhimu sana. Ni kitu cha maana sana. Tanifuatisha sala hii. Sema, e Bwana Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninasogea mbele zako saa hii. Baba, mimi ni muovu. Baba, mimi ni mdhambi. Baba, ninakiri ya kwamba mimi ni mkosefu. Nimekosa katika mengi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi. Katika mawazo yangu nimekukosea. Katika maneno yangu nimekukosea. Katika matendo yangu nimekukosea. Nimekukosea Bwana. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu. Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana. Wewe Bwana ni mwingi wa rehema. Unawarehema FF uwapendao. Nami e Bwana ninaomba toba. Ninaomba rehema. Nirehemu Mungu wangu. Nirehemu Baba yangu. Nirehemu. Nirehemu mimi. Nirehemu mimi. Futa maovu yangu. Futa dhambi yangu. Nirehemu. Nirehemu mimi. Nirehemu. Nirehemu mimi. Ninaomba toba e Bwana. Ninaomba toba e Bwana. Popote nilipokosea, kwa kujua, kwa kutokujua, ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu. Nirehemu Baba yangu. Nirehemu Mungu wangu. Nitakase e Bwana. Usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Usiondoe ushirika wako nami. Nirehemu e Bwana. E Yesu, nitakase kwa hiyo damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, initakase na kunifanya kuwa mtakatifu. Initakase na kunifanya kuwa mtakatifu. Wewe Mungu wapendezwa na watakatifu walio duniani. E Bwana, ninaomba toba na rehema, nirehemu katika watakatifu, nami niwe mtakatifu. Katika unaopendezwa nao, nami niwe nami upendezwe nami. Katika yale nifanyayo upendezwe nayo. Katika yale nitendayo upendezwe nayo. Katika yale niongeayo upendezwe nayo. Katika yale nifanyayo upendezwe nayo. Nirehemu e Bwana, nirehemu, nirehemu, nirehemu Mungu wangu, nirehemu niliye mtoto wako, nirehemu mwana wako, nirehemu, nirehemu. Bwana wa Mungu, endelea kuomba toba na rehema popote pale ulipokosea tu, omba toba na rehema. Umesengenya, umezini, omba toba na rehema. Taja dhambi zako ulizotenda ukiwa unaendea mbele za Mungu kuomba toba na rehema. Unaingia tu kuomba toba na rehema, unaendelea kuomba toba na rehema, unaendelea kuomba toba na rehema. Uko mbali, umeanguka, umeanguka mara kwa mara, ni kweli dhambi kakushinda, omba tu toba na rehema. Paza sauti yako tu, omba toba na rehema. Raposha karabasata ya mamanda rabosanda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaleta watoto wako e Bwana, familia hii e Bwana Yawezekana TV. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatubu kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Ninatubu mfalme wa falme, Mungu wa rehema na neema. Baba, achilia e Bwana, achilia mkono wako wa rehema katikati ya watoto wako. Tunaomba toba na rehema, mfalme wa falme. Tunaomba toba na rehema, mfalme wa falme. Usitazame ule uovu na hatia ambazo tumetenda miaka na miaka, siku kwa siku. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rehemu e Bwana hata zile dhambi zilizotendeka e Bwana miaka na mikaka. Bwana, ukapate kurehemu, ukapate kurehemu, ukapate kurehemu. Rehemu e Bwana hata zile dhambi zilizotendwa na mabibi na mababu ambazo zimekuwa ni kifungo ambacho kinazuia majibu ya maombi yetu. E Bwana mfalme wa falme, tunaomba toba na rehema hata kwa ajili ya ardhi na nchi ambayo tunaishi. Tunaomba toba na rehema mfalme wa falme hata kwa ajili ya makanisa na mahali ambapo tunaabudu. Tunaomba toba na rehema Jehova Nisi. Baba, ukapita ukaturehemu watoto wako, pita katika rehema ukapate kuturehemu. Turehemu mfalme wa falme, turehemu Mungu mwenye nguvu, turehemu tulio watoto wako majira haya, turehemu mwana wako, turehemu mwana wako. Tuko mbele zako mfalme wa falme, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema e Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu e Bwana. Unapokumbuka kuwarehemu wengine mfalme, turehemu na sisi e Bwana, turehemu na sisi watoto wako, turehemu na sisi Adonai, turehemu na sisi Mungu mwenye nguvu, turehemu, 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 turehemu. Mungu ni wa rehema, sifa yako ni rehema, una warehema elfu elfu wale wapendao. Baba, tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Bwana ukapita ukaturehemu, Jehova ukapita ukaturehemu. Kumbuka rehema mfalme wa falme, kumbuka rehema Mungu mwenye nguvu, kumbuka rehema Mungu mwenye uwezo. Pita e Bwana ukiturehemu, pita Jehova Nisi ukiturehemu, pita Adonai ukiturehemu, katika mkono wako wa rehema na neema, pita e Bwana uturehemu. Leo tumeambiwa tuungame, ni kweli tunaungama, tunaungama. Sisi tumekosa mengi, ni kweli tumesengenya, ni kweli tumezini, ni kweli tumefanya uasherati, ni kweli e Bwana tunaungama kabisa, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Tumenena uongo, tumefarakanisha watu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Hatukusimama katika zamu e Bwana, tunaomba toba na rehema majira, tunaomba toba na rehema sai, tunaomba toba na rehema Baba, ukapita ukaturehemu Adonai, ukapita ukaturehemu katika siku ya leo Baba, pita na mkono wako wa rehema. Ni kweli tumeomba mengi, tunahitaji mengi, lakini hatujapokea bado, kwa sababu Bwana hukuwa pamoja na sisi. Bwana ulituacha, Bwana ulitusaa, Bwana ulituacha, Bwana hukutaka kututazama kwa ajili ya dhambi zetu na maovu yetu. Sasa tumegundua siri, tunaomba toba na rehema, tunahitaji majibu ya maombi, tunahitaji majibu ya maombi yetu, tunaomba toba na rehema Bwana. Ime tumechoshwa, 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 tumechoshwa kubaki katika maonevu, tumechoshwa kubaki katika shida hizi. Bwana turehemu, pita ukaturehemu e Bwana. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Turehemu mfalme wa falme, turehemu mahali mahali, turehemu Mungu mwenye nguvu, kila eneo la maisha yetu tulilokukosea e Bwana, tunakusihi ukapita ukaturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba turehemu. Raposa karababa bashanta Reketeri mama mandarabosanda raposha karababa baba baba reketeri mama mandarabosia basata ya kataya mama mandarabosaka. Baba, ukapita ukaturehemu. Adonai, upita ukaturehemu. Jehova Nisi, ukaturehemu, ukaturehemu, ukaturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, unaweza kushiriki nasi kama ambavyo tulizungumza kwamba tuna uhitaji wa kamera. Popote pale ulipo, unaweza kutusapoti kwa sadaka katika nambari ambazo unaziona ziko hapo kwenye screen yako. Pita mwana wa Mungu, shiriki nasi baraka hizo. Shiriki nasi katika madhabahu hii tuweze kununua kamera ili tunapo kuhubiria namna hii tuweze kuonana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mwana wa Mungu, usiache kutupa sapoti katika eneo hilo kwa kadri ya Mungu atakavyokuongoza. Baba, wabariki watoto wako. Baba, walinde watoto wako katika kazi ya mikono yao. Bwana, ukawalinde, ukawatetee na kuwatia nguvu. Kila atakayeguswa, e Bwana, na kujitoa kwa ajili ya kazi yako, ukaonekane kwake katika majukumu yake ya siku kwa siku. Bwana, ukajidhihirishe kwake katika nguvu na neema na mkono wako ukapate kuonekana juu yao, ukiwasaidia. Baba, katika jina la Yesu, neema yako isipunguke kwa watoto wako. Baba, nawafunika katika damu ya Yesu watoto wako saa hii, majira haya. Kawalinde e Bwana, ukawatunze e Bwana, ukawafadhili e Bwana. Kaachilie kiu na shauku ya kukuomba, kaachilie kiu na shauku ya maombi ndani yao. Mwamko wa maombi ukaibuke ndani yao, wakapate kuomba sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akakupe amani yake, ukaitwe heri na mbarikiwa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.